Ameenda wapi?
Sijui mfalme.
Ina maana umemwangalia bafuni hayumo?
Ndio mfalme.
Chooni?
Nimemwangalia.
Unataka kuniambia mwanangu Njora atakuwa ametoroka tena?
Sijui mfalme.
Hey. Njora, Njora, Njora. Mlinzi.
Wanyanyige. Nyanyige. Yogoshi.
Kojue nse ilagaja.
Ikujue. Kene shingo sheli jibu lyane.
Lijibu lyako.
Eh.
Nakwinha do.
Kinanale lulu.
Nakwinha doshi. Lakini hana kisa kwanza.
Kene ulesata.
Doho.
Ama.
Kana utodelaga.
Kuhusiana na Njora.
Eh.
Ah, umwene wa kwilonga shilo, umwene wa kwilonga do umwene uyo.
Kwilonga sawa lakini ango heli jukumu lyane lino lya kunchunja.
Sawa. Beni nageli jibu lolo ita kumfalume mpaka adebe.
Doho.
Ama lulu.
Nakukuwila du. Unalimi sawa.
Ulizengwa. Sawa na yene lulu.
Haya.
Nalomba pye yose iya bulogi. Nagalukage akanigini kenaka pye agose. Nibize chene, tukijakuleka, bize kikami chene. Akanigini kenaka nalikalombaga che, kwandija lelo, nduhu nu kufuja, pye abose, ng'wilijila ili chene, litizuleka, litizifuja ho, nijage chene, gabuleke gete akanigini kenaka, na nduhu ni hamo.
Lukembe. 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 Mbe. Malkia.
Ambacho kila siku nazidi kuwaza, nawaza sana kuhusu wewe. Mbona huongei na mwanao? Mbona humshauri mtoto? Malkia.
Mimi mbona naongea naye sana, naongea naye mara nyingi sana, lakini majibu yake ni ananiambia kwamba ataniletea jibu, nisubiri kwanza.
Haya, ni yapi uliyovuna?
Ndio kama hivyo ameniambia kwamba nisubiri ataniletea majibu. Kwa hiyo nasubiri maamuzi yake. Yule ni mtoto mfalme, tusimpelekeshe. Tumpe muda kwanza wa kufikiria yeye mwenyewe.
Lakini Malkia,
Kumbuka kule anakoenda, anaenda kutengeneza familia nyingine tofauti na nyumbani. Kwa lazima kwanza afikirie.
yale ambayo unayonifanyia mimi hayaendani na wanavyokufahamu kwenye ngome hii. Wanafahamu kabisa Malkia Gendo ambaye ni mke wa mfalme ni mtu mwelewa. Mzee, karibu baba.
Karibu.
Ukojiwe na wewe.
Ukijini.
Igashaga namala.
Ukojiwe ntembila ngaji.
Ukojiwe na wewe.
Ukojiwe bwana.
Mzee Ndimbula. Nashangaa nimekuona umeingia wangu wangu na mwanao.
Nalibona nyanda kunena
Kijana, karibu.
Asante mfalme. Mfalme wangu, kama unavyojua mimi ndio niliyokuwa kijana na ipaswa nimuoe mtoto wako, lakini kwangu hilo swala halitowezekana. Samahani sana mfalme wangu.
Halitowezekana kwa nini? Na wakati taarifa mzee tayari ameshaleta kwenye ngome na mpaka baraza la wazee linajua kwamba kuna kijana Rugembe anajiandaa kumuoa mwanangu Njora. Yabikine hange namala.
Nyanda. Tegereka nyanda.
Mfalme wangu, mwanao nilimkuta porini akiwa na kijana mmoja kwa jina la Mashaka.
Umeona? Mke wangu umeona?
Hatukuishi.
Mume wangu, sikiliza kwanza.
Na unasikia?
Nimesikia, ndo tusikilize kijana anaongea nini.
Haya baba, endelea.
Walinieleza kila kitu kuhusu mahusiano yao, na walisema kwamba yule kijana ni mtoto wa mfalme wa kijiji jirani ambaye alidhulumiwa ufalme wake, wakawa wameondoka na babu yake kwenda kuishi porini. Hivyo wanapendana sana, na mimi sikupenda kukatisha mahusiano yao. Nimeridhia kwa roho yangu safi, yeye ndiyo amuoe Njora.
Mzee Ndimbula.
Baba ntemi.
Na ndo maana kumbe